Subiri kwanza. Mimi nimechoka sasa kutembea.
Sasa sikia. Watatukuta hapo unajua wale kwa wanakuja. Hebu nani? Njoo, nishikie shikie. Eh. Unasikia? Mimi naomba pumzike kidogo hapa. Kama mazingira bado sielewa elewa hapo. Kwa hiyo jaribu kutafuta njia ya shortcut maana naona wale jamaa pengine wanashika wanakufuatia kwa nyuma. Sawa?
Sawa.
Jamani samahani. Jamani kuna mdada anamuulizia hivi, labda mjamuona huku. Sio mfupi, sio mrefu sana.
Ah, tumeona blaza huku. Tumeona hapo wakaka wawili na mdada mmoja kabebegana wameendea hivi.
Yuko wapi? Yuko huku mbele?
Eh, huku mbele huku.
Jamani nashukuru ni asanteni.
Ah, sawa.
Nimeitikia wito wako. Je, una chochote cha kuniambia mpaka sasa?
Usisimishe data. Kitu unachokifikiria ndicho unahitajika kufanya iko iko.
Sawa. Je, unafikiria nini kuhusiana na mpenzi wangu? Tambua mpaka sasa hivi mpenzi wangu yupo chini ya ulinzi, ametekwa mpaka sasa. Eh? Na sioni msaada wowote kutoka kwako. Ndiyo najua kabisa kwamba lazima nifanye ulichoniagiza na nimetekeleza, na huu mzigo nipo nao, lakini siwezi kukukabidhi endapo utashindwa kunisaidia juu ya mpenzi wangu.
Usifikirie niko peke yangu, nyuma yangu wapo watu wengi. Ukiendelea kuleta utata utakuja kujuta.
Ha? Ina maana wewe uonyeshe hata dalili zozote za kuguswa na hicho ninachokwambia. Sasa kama wewe upo tayari mimi nikupe mzigo wako, wewe mbona hupo tayari kunisaidia?
Mimi sitaki kujua habari za mpenzi wako. Kinachotakiwa ufanye kazi uliopewa. Hivyo kumbuka, una muda mchache. Ikifika baada ya masaa 24 tusije tukalaumiana.
Ah, unajua unanichanganya sana. Hivi imagine labda Yaani si nikwambiaje, lakini tambua tu kwamba wewe unanipa wakati mgumu sana kufikiria, kwa sababu kazi yako nimeifanya vizuri, lakini tambua huo mzigo ambao nitakuwa nikukabidhi wewe ndio hata wale pia wanaotaka, na siwezi kumkomboa mke wangu pasipo na mzigo. Hivi je, nikikupa huo mzigo alafu mpenzi wangu akiuliwa itakuwaje? Umefikiria kuhusiana na hilo?
Nishakwambia baada ya masaa 24 tusije tukalaumiana.
Unajua alichanganya sana yani. Nafikiri nitafanya nini?
Mtoto mchumba mzuri kama wewe anaenda kuficha polini, anakimbia dabali. Ngoja ngoja nimrukie wadi sasa. Sikia sasa. Demu wako tuko naye. Kwanza kama mtakusikia sauti yake, hebu.
Bibi, njoo nisaidie. Bibi, fanya haraka, mwenzako anateseka.
Na Yesu umesikia, na hatuna muda wa kuongea na wewe. Sisi tunataka mzigo uondoke na demu wako. Usipokuja na mzigo, demu wako tunammaliza, nao mzigo tutakuja kuufuata ulipo.
Oh, blaza, blaza samani, blaza samani. Dakika moja naomba tuzungumze, naomba tuzungumze blaza, naomba tafadhali, tafadhali, tafadhali naomba tuzungumze. Eh?
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Tulia kiande, badako anakuja hapa. Ah, ndo umekuja. Weka mzigo wetu chini. Lusha. Oh, hebu nenda kacheki mbali.